Wakati nikiamka, sababu ile nafasi ambayo ninapewa, nashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hapa neno linasema kwamba hapa si kwetu, kwa hivyo tunapita tunaenda kwetu, na wimbo imesema hii safari tumeanzisha kwamba ina milima na mabonde, lakini ukiwa na Yesu utafanya nini? Utashinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha niende haraka haraka kwa neno ili sije nikapoteza muda mwingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kwa nataka kuongelea. Najua ningefaa nije na nabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii nikasema mahali naenda sijui kama wanaelewa mambo ya unabii. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua tunaweza leta nabii hapa akianza kulipuka, nawe sasa unaanza kuingiza joto. Kwa hiyo inatakikana hujue kufanya nini? Kuendana na nabii.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na cha ajabu kama wewe uko na kona kona, utamchukia nabii.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu hutajua anakuambia ukweli ama ni uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu najua nabii asipokaa kwa maombi atatoa unabii wa uongo.
Yes. Kweli kabisa. Weka wazi.
Na akikaa kwa maombi atatoa unabii wa ukweli.
Yes.
Na ukiona nabii amelipuka, kuna mahali uliambiwa polepole ukakataa.
Kweli kabisa. Mungu atusaidie.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuwaelewe, siku ile nitakuja na nabii hapa akilipuka, kila mtu atakuwa anachukua cha kwake.
Kila mmoja atatolea mawazo.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu huwezi endana na nabii kama hujaomba.
Nenda kwa.
Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo vitu najua hata wewe utakuwa shahidi siku ile nabii atakanyaga. Kama utakuwa umeomba, hata wewe utakuwa shahidi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu saa ile nabii anaanza kutoa unabii, na wewe na maombi yako moyoni bila kuongea, unaambia Mungu, kama ni wewe,
Yes.
wacha iendelee tusikie kutoka kwako, na kama si wewe, tunafunga huu mdomo.
Amina. Tilia mbali. Kwa jina la Yesu. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na ukishatamka lile umetamka rohoni, yule nabii atakujibu kama ni roho wa Mungu.
Amina.
Sababu mimi nimeshuhudia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna ujumbe ilitoka tukiwa hapa kwa mfungo, mlipata kweli? Hiyo niliruhusu wewe hukupeana. Wewe ulikuwa hukupeana mpaka siku hii hujapeana.
Kutoka siku hiyo hajaonekana.
Bwana Yesu asifiwe. Mwezi imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Hebu peana ujumbe,
Amen.
Yes.
sababu tulisikia tukiwa wote. Peana ujumbe wa wenyewe.
Umeunyamazia.
Nenda mbele, peana ujumbe kabla sijaendelea.
Ndio maana mwaumwa. Ndio maana wanaugua. Unafikiri? Ndio maana watu wanaugua. Hawataki kutii.
Ongea na sauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu. Amen. Si makosa yangu.
Eh.
Ingekuwa ni kosa langu ningekung'utwa. Bwana Yesu asifiwe.
Acha kujifariji dada.
Ah, kweli kila siku huo ujumbe huwa ninaleta.
Manabii ni wapinzani sana.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kitu cha ajabu sifiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapo naomba mniwie radhi kidogo na nisamehe. Anayekosa akiomba msamaha usamehewe.
Anasamehewa lakini asirudie.
Bwana Yesu asifiwe. Yes, kurudia kosa ndio kosa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo naomba mnisamehe.
Nimekusamehe.
Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe ni kana kwamba Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba niombe hekima. Huu ujumbe ni kana kwamba wapendwa wa Mungu, Mungu anawapenda na ana sababu na nyinyi, na ndiposa maana anazidi kunena na nyinyi, ananena na upole, msingoje kukemewa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba mnaambiwa mkumbuke mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mnaambiwa hamumjali mtumishi wenyu. Bwana Yesu asifiwe. Na mjue la kana kwamba msipomjali, kubalini akana kwamba chochote atakachotoka kwa kinywa chake ni kwamba anawabariki, lakini mtapokea laana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndugu zangu na wapendwa, naomba mchunge kupokea laana. Chungeni kupokea laana.
Unahitaji baraka kwa mtumishi, umemletea nini? Ndiposa akikwambia ubarikiwe ama uongezewe, haujaleta kitu. Kitakachoongezeka kwako ni nini?
Laana.
Si ni laana. Kwa hivyo wapendwa wa Mungu, Mungu anawapenda na anawajali, ndiposa maana anazidi kunena na nyinyi kwa kiundani. Huu ujumbe uliachwa kwenu, lakini ili mjue naye shetani kila ninapojaribu kuja kunatokea upinzani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naamini akana kwamba leo Mungu amependa ufike, ndiposa kwanza nikatangulia kuomba msamaha, mfunguke, mniachilie ili ujumbe Mungu awaachilie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikana kwamba huu ni ujumbe uliachwa na nabii, uliachwa niseme, lakini sasa kukawa kuko kama kuna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru maana siku ya leo Mungu amekubali ufike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mkubaliane na ujumbe na mumjali mtumishi wa Mungu, ndiposa mpokee baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chungeni laana.
Amen.
Sawa.
Yangu ni Mungu awabariki.
Thank you Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Najua yeye amenyosha, hajatoa vile imetoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sababu ujumbe ilisema mnaulizwa, nani alileta miogo ikatupwa nje? Nani alileta ndizi ikatupwa nje?
Hakuna.
Nani alileta viazi ikatupwa nje? Nani alileta mboga ikatupwa nje?
Hakuna.
Hayo ndio ulikuwa maneno yalikuwa yanaongelewa.
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nyumba yangu nani alileta ndizi? Mwenye alileta ndizi ikatupwa nje aseme. Hati kwamba hii ni ndizi lazima pesa.
Hakuna.
Mwenye alileta mahindi ikatupwa nje, ni nani alileta?
Hakuna.
Mwenye alileta maharage ikatupwa nje, nani alileta?
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu inaonekana labda Mungu aliangalia, nyinyi mnaangalia pesa, hamuangalii unga.
Ukweli.
Kata ni unga, hata kama ni unga wewe chota, sababu Mungu anajua ni hiyo unga uko nayo.
Yes.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio mambo yaliongelewa katika unabii. Nani alileta hii nikakataa? Nani alileta hii nikakataa? Nani alileta hii nikakataa? Nani alileta hii nikakataa? Yaani ilitajwa vitu vingi hata siwezi kumbuka saa hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini huo ulikuwa ni wa kanisa, nikaruhusu ifanye nini? Ifike kwa kanisa. Lakini ujumbe ilikuwa ya sisi wenyewe hatuwezi kuwapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio mambo nimeona sitaki kuendelea kabla haujapokea. Kwa hiyo unajua Jumapili ijayo ukiona ndizi hapo na una sadaka, najua ndizi zitakaa hapa nyingi tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unajua vile nimekuja hiyo mpaka nikunywe chai kwa mtumishi. Na kama hujaleta hiyo chai, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko hapa kwa unabii. Ndio posa ile siku nitakanyaga hapa na nabii, utakuwa uko na kitu cha kusema.
Glory.
Na utakuwa uko na kitu cha kumwambia Mungu. Na kama unapita njia zako kona kona na umeshaonywa ukakataa, itasemwa hapa.
Yalipuliwa kwa jina la Yesu.
Na ikilipuliwa, wewe ndio utaanza kusema manabii wa uongo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu saa ile nabii anaanza kutoa unabii, nawe na maombi ya kwako unafaa rohoni unaongea na Mungu.
Amen.
Saa ile nabii anaendelea, nawe unaendelea na Mungu, mko sambamba na nabii. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua nabii akipagawa hutajua.
Amen.
Yeye ameonyeshwa, si wewe umeonyeshwa. Kwa hiyo atakwambia chenye ameona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nipate msomaji mzuri, tusome Mwanzo 20. Nataka tuone kitu kidogo hapo kuhusu unabii. 20 kuanzia mstari wa 3 tutafika mstari wa 7. Nataka tuwafundishane vizuri, kila mtu ajielewe.
Mwanzo 20.
Mwanzo 20 kuanzia mstari wa 3 tutafika 7 kwanza. Sababu ukileta nabii kwa yule mtu haelewi nabii, ni kama unapigia mbuzi gitaa, hata atahama kanisa.
Nitasoma
Kwa vile kuna dhambi zingine wanaficha, hawataki kusema. Sasa ikishasemwa ataona aibu, atatoroka. Tusome
Mwanzo 3:20 nasema,
Mwanzo 20:3.
3. Nitasoma nikiongozwa na Bwana.
Amen.
Lakini Mungu akamjibu Abimeleki
Lakini Mungu akamjibu Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia,
katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe
umekuwa mfu wewe
kwa sababu ya mwanamke huyu
kwa sababu ya mwanamke huyu
uliyemtwaa, maana ni mkewe mtu.
uliyemtwaa, maana ni mkewe mtu.
Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema,
Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema, "Ee Bwana,
E Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki?
utaua hata taifa lenye haki?
Je, hakuniambia mwenyewe, huyu ni ndugu yangu?
Je, hakuniambia mwenyewe, huyu ni ndugu yangu?
Na mwanamke mwenyewe naye alisema,
Na mwanamke mwenyewe naye alisema, huyu ni ndugu yangu.
huyu ni ndugu yangu. Kwa ukamilifu wa moyo wangu
Kwa ukamilifu wa moyo wangu
na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi.
na kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi.
Mungu akamwambia katika ndoto,
Mungu akamwambia katika ndoto,
nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usinitendee dhambi.
nami nimejua ya kwamba ukamilifu wa moyo wako kufanya hivi, ndipo mimi nikakuzuia usimtendee dhambi.
Kwa hiyo sikukuacha umguse.
Kwa hiyo sikukuacha umguze.
7. Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyu,
Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyu,
maana yeye ni nabii,
maana yeye ni nabii,
naye atakuombea upate kuishi.
naye atakuombea upate kuishi.
Basi usipomrudisha,
Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa
fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulio nao.
wewe na watu wote ulio nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini lile jambo lilifanyika? Unajua, mpaka ujue ni kwa nini lilifanyika, sababu kulikuwa na sababu ndiposa huyu aone maono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu Abrahamu alipoambiwa toka mahali hapa akahamia nchi ya kusini, aliangalia mahali pale akaona, ukiendelea hapo mwanzo mchini, Abrahamu alisema nimeangalia hili taifa, hakuna hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa yule alipoangalia hakuna hofu ya Mungu, akaona hawa watu wataniua kwa ajili ya mke wangu. Na alipoangalia watamua kwa ajili ya mke wake, wakasemezana na mke, mimi tunaenda, lakini wewe useme wewe ni ndugu yangu, naye aseme yeye ni ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na walipokanyaga pale, walipoulizwa, hivyo ndio walisema kwa unyofu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu walisema kwa ajili ya kujitetea. Ujue huyu ni nabii amesema kwa ajili ya kufanya nini? Kujitetea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunataka unielewe vizuri. Huyu ni nabii amesema kwa ajili ya nini? Hebu usiseme kwa nguvu. Kujitetea ili asifanye nini? Asife. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu aliona pahali pale hakuna hofu ya Mungu. Mahali hakuna hofu ya Mungu, mtu anaamka na jambo lolote. Mahali hakuna hofu ya Mungu, hata matusi yatakuwa.
Amen.
Mahali hakuna hofu ya Mungu, watu watauawa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio yeye akaona, nikisema huyu ni mke wangu, wataniua ili wachukue mke wangu.
Amen.
Sasa ni afadhali wamchukue, lakini mimi niwe hai. Hiyo ndio alikuwa maamuzi ya Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa yule alipochukua mke akalipa paka mahari kwa ndugu yake. Sasa sema huyu ni ndugu. Sasa Abrahamu akapokea mahari ya mke wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa vile Mungu alikuwa ameshawaambia waende, alienda kutoa jawabu. Sasa akaongea na mwenye kuchukua mke wa wenyewe, akamwambia hakika wewe utakufa.
Usipokurudisha.
Kwa hivyo hawa ni watu wangapi wameona unabii? Watu wangapi? Wawili. Unabii wa Abrahamu kwamba hawa hapa hakuna hofu ya Mungu, hawa watu wanaweza niua.
Na unabii wa huyu, hakika wewe utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiletea unabii wa kufa utasemaje?
Amen.
Na uko na afya yako hauumwi mahali, lakini unaletewa unabii wa kufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa ndio huyu akaonyeshwa maono kwamba yule mke uliyomtwaa ni mke wa mtu, na kwa vile wewe utakufa, wewe na watu wa kwako, watu wa nyumbani mwako, mpaka watumwa wote watakufa.
Amen.
Alipoona lile jambo akahofia, yani akahofia maisha yake, na akaambiwa, unajua Mungu akileta unabii analeta na suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi akakupa unabii ukahang.
Amen.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kama unabii umehang, kuna mtu akukamilisha mahali labda amelala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu Abrahamu alipoona unabii wa mauti yake akajitetea, na alipojitetea na Mungu akaona jambo lile, yule aliyemtwaa mke Mungu akampelekea ujumbe wa kuuawa, na yeye atafute mtetezi. Kwa hiyo alitafuta mtetezi kwa yule aliyehofia maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hawa ni watu wawili wanazungumzia kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ndio maana hapa Abimeleki akahofia maisha yake, akaambiwa yule mtu ni nabii, we enda kwake na urudishe ule mwanamke kwake, na atakuombea na wewe utapona, wewe na nyumba yako. Na usipofanya hivi, hakika, yaani huyo ni Mungu anasema hakika utakufa wewe na watu wa nyumbani mwako, hakutabaki hata mtu mmoja. Ndiposa huyu akaona hofu, akakimbia akaenda, mbona umenitendea jambo hili? Mbona ulinipa mke wa mtu? Akamwambia si mke wa mtu, ni mke wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mke wa mtu. Yeye alijua kwamba huyu alikuwa ameolewa mahali akatoka ndio akaja, lakini akamwambia si mke wa mtu, ni mke wangu. Lakini likanyaa katika hili taifa, nikaona hili taifa hakuna hofu ya Mungu. Ndio posa nikasema ni nani? Ni ndugu yangu. Na hapo ndio akamwambia sasa, kwa hivyo umeamrishwa uniombee. Na alipomaliza maombi walipewa kila kitu ambacho walihitaji, na wakamwambia we kaa vile upendavyo mpaka ile saa utaona ni vyema uende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa ni watu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Huyu akaona jambo lile lile na huyu akaona hilo jambo. Kwa vile huyu alikuwa ni mcha Mungu na huyu mwingine ni nabii wa Mungu. Kwa hivyo huyu mcha Mungu aliona ndoto, huyu akaona maono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna vitu si ati walokole pekee ndio wanaona ndoto, hata wa mataifa wanaona ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Hadi ukiangalia kwa vile Kornelio alikuwa hajaokoka, lakini kilichosababisha aone maono ni zile sadaka alikuwa anatoa kwa makanisa. Kwa hiyo akisikia kanisa linajengwa anatoa, anahakikisha mabati imekuja. Akiona kanisa linajengwa anatoa simiti, akiona kifaa kinajengwa anatoa. Kwa hiyo alikuwa yani kila wakati anatoa toa tu, yeye hataki kujua anatolea wapi. Yaani siku moja Mungu akasema ndoto nini, sadaka zako zinanena juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yule hapa, huyu alikuwa ameokoka na tena akauliza Mungu kabisa, utaua taifa lenye haki? Yaani ako na uhakika, ako na haki. Kwa hivyo wewe unapookoka, mpaka wewe mwenyewe ujue haki yako iko wapi.
Amina.
Unajua unaweza kuwa umejifinyilia mahali, kumbe haki yako haiko hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisemi ati umejifinyilia, yaani kujifinyilia katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua hapa unavyo tumenyamaza hivi, kila mtu ako na kile anafikiria.
Hata nikikuuliza kwa nyumba ni nini utakula lunch, wewe mwenyewe umeona kwa kabati kile umeacha. Kuna wale wamepika githeri wameacha, hata sema nikitoka kanisani nitakuwa nimechoka. Yaani ukimpiga ni nini? Hey. Anajua tu chenye ameacha. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndio inatakikana. Mungu hachunguzi mwili, anachunguza moyo. Je, ni nini umeweka chenye jirani yako hajui? Na ile kitu umeweka chenye jirani yako hajui ndio kinasababisha maandiko inasema mmoja atachukuliwa, mwingine ataachwa. Sababu huyu mwenye ameweka Mungu moyoni kuna mahali pake. Huyu mwingine mwenye hajaweka chochote moyoni kuna mahali pake. Kwa hiyo huyu mmoja akichukuliwa, huyu mwingine atabaki, sababu hawako na nia moja. Hapo ni nia ngapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ni unabii. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome, tunataka turukaruke pole pole, nataka nikueleweshe mahali. Tuone Mathayo 24. Tutasoma tu 24, 24, 24. Nataka nieleweshe, niguze kila kona, sababu tukisema nifundishe somo lote la unabii halitaisha leo. Ni somo la mwaka mzima. Lakini nataka nikuguzie vipengele ambavyo vitakusaidia. Unaweza kuwa uliota ndoto, we ukapuuza, nabii amekuja amelipuka. Wewe umesahau ile ndoto uliota. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo chochote ambacho nabii anasema kama ni ya Mungu, lazima wewe utakuwa na fununu ukiingia kwa maombi. Na kama hujajua utapuuza saa hii, lakini ukienda nyumbani ile ndoto utaona, itakukumbusha kanisani uliambiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu kuna coordination kati yako na Mungu. Inategemea wewe umeomba vipi. Hebu tusome Mathayo 24:24. Kuna coordination, na hizo coordination ndio zinakosa ndani ya kanisa. Unakuta wengine sababu fulani ni nabii tunamuonea wivu.
Mathayo 24:24 inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo,
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa
nao watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza
na maajabu, wapate kuwapoteza, kama yamkini hata walioteuliwa.
hata yamkini hata walioteuliwa,
Wateule, hata walio wateule.
hata walio wateule. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umejiamini, unaomba Mungu. Yaani ukiomba unajua kweli nimeomba na Mungu atatenda. Kuna mtu kwa vile atapata sababu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini wa uongo watokee? Sababu ulimwengu kila mtu anataka nabii. Halo? Nataka ambiwe nani kakuroga, nani kafanya upati kazi, nani anafanya hujanunua gari, nani anafanya hujalima, nani anafanya ng'ombe zinakufa. Hivyo ndio nataka kuambiwa. Na kwa vile huyu akishaona mawazo ya kwako, atakwambia jirani yako wa upande huu. Sababu hana kitu cha kukuambia. Na kwa vile wewe hujaomba, atakwambia na utakubali. Sasa utakuta mwingine, kwa vile kuna shetani ambao kanisa likisimama katika roho na kweli. Halo? Kanisa likisimama katika roho na kweli na watu wajitume katika kuomba, huyo roho huwa anatumika. Ataingia kwa mmoja, akienda kwa maombezi fulani, hata ambiwe dada Ilida si mzuri. Ukishaambia dada Ilida si mzuri ndio kiongozi, je, utakuja hapa?
Wezi. Mshwa ni mchawi hasa ile.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu ule roho wa kuharibu huwa anatafuta visingizio kulingana na kile umeshikilia ndani ya moyo wako. Sababu ndio maana neno linasema kila mtu alipewa kipawa kulingana na vile roho apendavyo. Kwa hiyo wewe unapewa unabii kulingana na kiwango chako cha kiroho. Unajua mimi ukinipa unabii wowote mimi nitapokea, lakini si yote ya kufuata. Na usikose kuchukua unabii. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unajua ni ya uongo, chukua. Bwana Yesu asifiwe. Ukishachukua, ukienda katika sehemu yako ya siri, unaongea Mungu ulisikia. Unamwasikia Yesu alisikia. Mungu umesikia vile umeruhusu nipokee huu unabii. Kwa hiyo mimi sijui na ni kwa nini ukaleta huu unabii. Naomba unielekeze, unifundishe.
ndio nijue cha kufanya. Hakika Mungu lazima atakupa kitu. Na kama yule aliyetoa unabii kama ni wa uongo, ngoja utakiona. Kuna thawabu yake. Wewe ukiomba vizuri atapokea thawabu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu haya mambo wana coordinate. Hakuna haja nikutolea unabii kama huja coordinate na unabii. Sababu nitakuua bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyo alinifurahisha alipoona ndoto hakupiga panda. Unajua kuna maono mengine ni ya kwangu, inafaa uje uniambie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukija kuniambia polepole kuna vile nitachukua, lakini ukiyasema mbele ya watu kuna vile nitachukua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu alipoona unabii alienda polepole akaita wazee. Akamwambia nimeona hili na hili na hili na hili na hili. Biblia inasema aliwanongonezea polepole kwamba kuna jambo hili na jambo hili na jambo hili. Ile siku alinongonezewa, kama hangesikia, siku ile mtu angekufa wa kwanza, ndio nabii angelipuka, sababu yeye ameambiwa akakataa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu ambavyo tukiangalia lazima tujue cha kufanya. Je, utajuaje huu nabii ni wa ukweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna maswali nataka nijibu haraka haraka. Nimesema kulingana na muda na kulingana na wakati. Sitaki nikuache hanging. Nikikuacha hanging utashindwa cha kufanya hapo mbele. Kumbukumbu la Torati 19:15. Sitaki nikuache hanging kabisa. Utajuaje huu ni unabii wa kweli? Sababu unajua unabii lazima upokee. Na huyo unabii ukishapokea lazima ufanyie kazi. Usipoufanyia kazi, unajua utapewa unabii hata uanze kulia. Bwana Yesu asifiwe. Unabii unaweza ukapewa ukaanza kulia. Kuna mtu labda wa karibu, labda ni jirani, unamuomba chumvi na huyo huyo ndiye anakuroga. Lakini unapomwambia anakusukuma kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini akusukume kanisani? Sababu anajua tu kanisani hauwezi penda kila mtu. Atakwambia huyu mtu mwenye mlikosana naye kanisani, alafu naanza kutafuta. Kwani hapo watu hawajai kosana? Halo? Sasa huyu mlikosana naye, huyu dada mlikosana naye kanisani, mkajibizana huyu dada. Sasa unajua wewe mwenyewe ndio utamwambia ni dada, mbona asikwambie?
Haswa.
Wewe mwenyewe ndio utamwambia ni dada fulani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani amekuconfuse wewe mwenyewe umwambie. Hebu tusome huo mstari.
13.
19:15. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ujue nabii ni vipi, unafaa kukaa naye vipi.
19:15 inasema, shahidi mmoja asimwinukie mtu awaye yote
Shahidi mmoja asimuinukie mtu awaye yote
kumshuhudia kwa uovu wowote
kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote
wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosayo
katika makosa akosayo yeyote.
yoyote. Jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili
Na jambo lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wangapi?
wawili au watatu.
Wawili au watatu.
Shahidi mdhalimu akimwinukia mtu yeyote
Shahidi mdhalimu akimuinukia mtu yeyote
na kumshuhudia juu yake ya upoteo,
na kumshuhudia juu yake juu ya upotevu,
ndipo wale watu washindanao kwa mambo yale
ndipo wale watu washindanao kwa mambo yale
na wasimame wote wawili mbele za Bwana, mbele ya makuhani na waamuzi watakao kuwapo siku hizo.
na wasimame wote wawili mbele za Bwana, mbele ya makuhani na waamuzi watakapokuwapo siku hizo. Toshia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini aende kwa kuhani na waamuzi? Kazi ya muamuzi ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndio unasikia katika kunena kwa lugha kuna mtu akupambanua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kama ule unabii ulitoka kwamba Mungu hataki nini kanisani, kuni kanisani.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Mungu hataki kuni kanisani, sawa? Unajua kuna unabii unaweza toka, unatakana ufanyike saa hiyo hiyo. Na kuna unabii unaweza toka ufanyike baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inatakana kuwe na mtu hapo ajue huu unabii hata kama umetoka ni sawa, lakini si wa sasa. Ndio sasa asimame kabla watu hawajajichanganya, aseme jamani, tumesikia unabii, Mungu hataki hizi kuni hapa. Kwa hivyo kuanzia leo tuanze kujipanga, kila mtu aje na pesa, wawili wawili wanunue kiti. Tukishaweka kiti, hizi kuni tufanye nini? Huyu ni kazi ya muamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unabii umetoka alafu muamuzi ameamua vile kutafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna unabii wa saa hiyo hiyo ufanye, na kuna unabii hata unafanya mwaka ujao. Sasa wa mwaka ujao unataka kufanya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na unabii wowote unatetea wakati ujao. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utaonyesha yale mambo yalipita, lakini itakuwa inatetea wakati ujao ama wakati uliopo, ili upate nafasi ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Unabii ni mzuri kama unajua kuendana na nabii, na unabii ni mbaya kama hujui kuendana na nabii. Haswa kama uko kanisani, mume hajaokoka, umeitisha maombi nyumbani, nabii amekuja ameanza kulipuka, labda mume ako na kona kona, atakuruhusu uje kanisani siku hiyo inayofuata? Nabii aseme tubu, tubu baba fulani, tubu, tubu. Hata hujasema jina, unasikia nabii anataja mzee wako jina. Halo.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa Mwakine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niko Mwakine. Hii ni ushuhuda ulio hai. Mimi niko wapi? Mwakine kanisani. Mtu amelipuka mjini na huyo mtu amekuja siku ya kwanza, simjui, hanijui. Baba Star usiogope, Baba Star usiogope. Watu wanaangalia Baba Star mwenyewe hayuko na anaitwa kanisani.
Ni roho ya Mungu huyu.
Usiogope Baba Star, hiyo vita Mungu ako na wewe, si nini na nini, watu wanaona unajifanya. Sasa mimi siko, mimi niko wapi?
Mwakini unafanya huduma.
Mimi nafanya huduma Mwakini, mimi sijui kile kinafanyika mjini.
Unatoka Taveta town.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anayetoa unabii hanijui, simjui. Na watu kanisani wanajua kabisa huyu ni mara yake ya kwanza kukanyaga hapa.
Kanyaga hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaona unabii haujalishi huko ama hauko.
Ni kweli.
Kwa hivyo kama umesema jamani, niombee kwa nyumba yangu, nyumba yako itawekwa wazi, ijulikane shida iko kona gani.
Yes.
Eh.
Maana jicho la Mungu linaona.
Sababu si wewe mwenyewe ndio umesema ombea nyumba yangu.
Eh,
Sasa nyumba yote itawekwa
wazi.
Ikishawekwa wazi, wewe mwenyewe ndio ulisema. Ikianza kusema wewe wacha kona kona, ulisalimia fulani, ndio maana unakuta. Halo.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua mpaka ujue kukaa na nabii. Na kama ndio mwanzo nimesema ukiwa na kona kona utachukia nabii.
Ni kweli.
Sababu ile kona unaficha ndio Mungu atalipua.
Yes. Anaiweka wazi.
Lakini wewe mwenyewe ukilipua akienuka utajua yenye ulitubu Mungu hajui, hiyo Mungu anasahau.
Eh, eh,
Halo.
Hello.
Yenye ulitubu Mungu alifanya nini? Sasa anatafuta yenye umeficha na unajua. Sasa hiyo ndio nabii analipukia hapa kwa madhabahu.
eh.
Sababu wewe mwenyewe unajua na umeficha, sababu jirani yako hajui, ndio jirani akujue.
Meficha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka nabii akikanyaga hapa siku ya kutubu, tubu kabisa, yani nabii asione kuna kitu umeficha.
Amen. Ni kweli.
Sababu ukificha atalipua.
Kuna adhabu.
Heri utubu, Mungu ajue umetubu, hata fichua.
Umetubu hata fichua.
Atakuwa amekusamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nisema hani nabii akija hapa, ukishasema ombea nyumba yangu, alafu sema kila mtu afunue kichwa, ama afunue kinywa, ama afunue akili, ama afunue maombi.
Jitayarishe. Eh, eh.
Nakwambia atasema Kama kweli uko sawa na hujui kinachoendelea, atakuwekea kwa meza.
Yaliyo sirini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, ukiwekea uzito wako kwa meza utajua?
We?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna maombi huwezi omba mzee wako akisikia.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anajua unafaa kuomba. Sio ajui. Anajua unafaa kufanya nini?
Kuomba.
Kwa hivyo huwezi omba maombi mengine Bwana akisikia. Utaombaje? Bwana Yesu asifiwe. Sababu huu ni unabii, na unabii unafichua zile vitu ambazo uzijui na zile ambazo unazijua ni umeficha. Heri afunue chenye ujui kuliko afunue chenye umeonywa na ukafunikia.
Yes.
Kwa hiyo ndio unakuta makanisa ambao wachungaji wako na vitu wameficha, wanakataa mambo ya unabii.
Yes. Hawataki. Hawataki.
Sababu wanajua huyu nikimwachia hapa
Ah.
siku moja atanianika hapa.
Yes.
Sasa ni heri nimfunike mapema, asitoe unabii.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Kweli kabisa.
Amen.
Sasa unajua unabii mwingine lazima wewe kama wewe, kitu cha kwanza ujitakase ndio uweze kupokea unabii. Usipojitakasa unabii utakulipua.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Nikuulize swali. Tuseme wale wadada ambao bado ni warembo warembo hivi. Sababu hapa naona roho yenye iko hapa karibu yote ni usharati. Halafu upite mahali wame dada njoo, wewe ufikiri mtu anakuitia kitu cha maana. Dada nakupenda. Jana nilikuwa nataka kunywa chai nikakuona kwa chai nikaweka chini. Sasa hapa mtu akafanya nini? Kakutongoza na uko na mme. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maombi utaomba mbele ya mzee.
Huwezi we.
Baba, katika jina la Yesu nimefika pale kona, sijui inaitwaje, misi kona, kijana fulani akanisimamisha akanitongoza.
We.
Yaani
Ume ya mdomo kwanza.
Teke ndio ya kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Halo.
Hello.
Je, mzee atasikia maombi mpaka yaishe?
Si.
Wewe utakuwa unaendelea kuomba, labda mwingine ametoka na panga kwenda kutafuta huyo mtu.
Wewe endelea kwa magotini.
Wewe unaendelea kwa magoti unapigia, sasa unasema amen, unapigiwa simu. Mzee ameua fulani.
Bado umemtaja.
Je, ukafanyiwa hivyo alafu ukaficha na wewe ukapokea? Halo?
Hello.
Unapopokea unajua mtu mwingine hajui.
Yes.
Alafu nabii amekuja atakwambia paka ile saa ulisimamishwa na kile uliambiwa.
Yes. Yes.
Utafanya nini? Kweli wewe ukikumbuka ni ukweli, lakini kitambo. Yaani unasema ni ukweli lakini ni Mungu hajui kitambo wala leo.
Kitambo.
Chenye umeficha lazima kiwekwe hadharani.
Hakika.
Yaani sababu ni kwa nini? Kuna siri ambayo umeificha.
Yes.
Sasa ile siri vya sirini ndio vinawekwa wazi,
Wazi.
Udili navyo.
ndio udili navyo.
Yes. Hey.
Kwa hivyo chenye unajua unajaribu kukemea, na ukikemea unakemea vya aibu vyote ambavyo vinaweza tokea vikaleta aibu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dawa ni moja. Mtu amekutongoza saa hiyo hiyo, kitu cha kwanza ndani ya akili ya kwako unafaa umkatae saa hiyo hiyo, na kile kabla hajaondoka hamjawachana, ukemee katika roho yako ile jambo, ukemee kabisa, mwambie Mungu nisaidie, huyu mtu nimemkataa na wewe ni shahidi.
Cancel. Yes. Yes.
Na ukienda, unajua ukishakataa hapo kwa hapo haitatokea.
Ah ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu unajua ndoa huwa iko na upendo. Nini, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mtoto akipatikana ndoa hakuna tena.
Mtu ana relax.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mama anasema sasa hapa ni kwangu, nani atanitoa?
Hakuna.
Kwanza uwe bahati nzuri umezaa mwanaume.
Mazoea.
Nani hata akinitoa huyu mtoto wangu atanirudisha.
Sasa.
Sasa unakaa ngangari.
Na unajua na ni cha ajabu, siku ile ulikuwa huna mtoto, mzee akisema, yani akikuita unaitika haraka. Lakini saa hii mzee akiita hauitiki, lakini mtoto akifanya yani umeamka, yani umesikia. Na mtoto hajasema na sauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hata kuacha mtoto kuongea, kuweka tu teke tu hivi kwa katoto ka miezi miwili hivi. Kuweka mikono hivi tayari umeshaamka, umeanza kubembeleza. Na mzee anakuja paka anakusukuma hivi hata uamuke, unajifanya umelala.
Unagorota. Singizi.
Halo. Alafu upatane na huyu anakuambia nakupenda sijui nini na nini, anakumwagia upendo wote. Unasema kweli huyu kitambo alikuwa ananiambia ananipenda, siku hizi huwa haniambii. Sasa unapokea ule upendo, wacha tu tutapanga. Mungu atakupangia.
Alafu akupangue.
Kama kweli unaenda kanisani la kiroho na kuna nabii wa ukweli,
Mm.
Yes.
Mungu atakupangia.
Mm.
Na akishakupangia ile siku atakupangua, utahama kanisa.
Mm.
Naona this is too much.
Sababu unajua atasema hajui, yani chenye umeficha Mungu hajui mtoto, Mungu hajui mtu mkubwa, hajui baba, hajui mama.
Mm. Mm.
Itawekwa hadharani.
Inawekwa hadharani sababu unajua na ukaficha.
Mm.
Ya bweha, hivyo ndivyo vibweha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa je, ni nini umekificha chenye nabii akija atakulipua uone aibu?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua wengi tunapata shida kwa sababu Mungu anajua kabisa huyu akibarikiwa hata kanisani akanyagi.
Mm.
Sasa unapata shida ili umtafute Mungu. Sababu ukipata pesa hautakuja kanisani.
Utaonekana tena.
Kwa hiyo heri ukae ndani ya shida ndio fanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna wakati mimi nijiuliza, hadi Mungu kama unatupenda, mbona wachawi wanaishi?
Ah. Kututatiza.
Halo?
Hello.
Yaani kama Mungu anatupenda tunamtumikia, mbona wachawi wanaishi?
Yes. Anawaruhusu.
Mbona wachawi wanafanikiwa? Nikarudi tena ni swali likaja. Je, uko na mtoto mmoja mlevi mwingine ameokoka. Utapenda mlevi afe?
Ah ah.
Tujibu swali. Hawa watoto wote ni wako. Mmoja ni mlevi mwingine ameokoka. Huyu mlevi afe?
Ah ah. Si.
Mungu tena ako hivyo hivyo. Hata yule mganga baada anajua huyu ni wangu, kuna siku atabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata yule mganga ni wangu, kuna siku atafanya nini?
Ataokoka.
Kwa hivyo zile vitu ambavyo unafanya ukificha, Mungu anajua, acha nimpe muda. Acha nimpe muda atabadilika. Huyu anaenda kanisani, wacha apokee mafundisho atabadilika. Wewe unaendelea kuficha. Akiona kweli umeganda ubadiliki, ndiye ataweka hadharani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akiweka hadharani, mengine ni aibu juu yako. Sababu kuna mtu atashangaa, na fulani akafanya hivi. Unajua yule mwenye amekomaa kiunabii haina shida.
Ah ah.
Mtu kama hata useme nini haina shida. Sababu ninajua kuna mahali nitaiweka nijue hili labda liko hapa ama liko hapa ama lilipita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua vile nilikuwa pale nikihubiri katika ule crusade. Nikasema kabla sijamuoa Mama Sara nilikuwa na wanawake kama 20 ama 30. Sasa Mama Sara ni wa 31. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wengine walicheka. Lakini nilipoambia mtu hebu jihesabie we kabla uolewe ulikuwa na wangapi?
Ni kweli. Mlolongo.
Halo. Kabla yani hujakubali sasa mimi ni mke wa mtu, ulikuwa na wangapi?
Na boyfriends.
Unakuta mwingine hajaolewa na ako na 20.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini saa ile mtu anaokoka, hapo neno linasema njoo vile ulivyo, tufundishane, tuelezane na tuombe msamaha, tusamehewe. Kwa hiyo hapo hapo mahali umeokokea ndio unakata mzizi. Unaweza kuanzia hapa nimekata.
Yes.
Na ukishakata hata mtu akikutolea unabii hawezi beba hii akaleta huku.
Ah ah.
Na kwa vile hujakata atabeba ataleta.
Yes. We.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kutokukata ni nini? Si ulikuwa umezoea kutongozwa tongozwa kila saa.
Ah.
Ndio unajua. Yaani ukivaa paka ujione kwa kioo, uangalie kwa kioo mara tatu. Ukishaangalia kwa kioo mara tatu, alafu unatoka, yaani umependeza, asanti. Mwenye anakuambia umependeza, hujua anakupendeza na njia gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu kuna vitu mtu akikwambia umependeza, mpaka ujue ni nini, kwa nini kasema umependeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna watu yule tunasema wale waizi ambao walisulubishwa na Yesu, wengine wanasema kwamba yule alitukana. Unajua yule hakutukana. Mimi nikiangalia katika maneno yake hakutukana, ama vipi mtumishi? Yule mwizi mmoja hakutukana, lakini Biblia inasema alimtukana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Huko na uhakika alitukana. Yeye alisema Yesu, ulipotembea uliponya wengi. Hakuponya wengi.
Aliponya.
Hey.
Ilikuwa mshuhuda wake hapo hapo.
Ha. Ulipokuwa ukizukazuka uliponya?
Wengi.
Wengi.
Hakuponya.
Aliponya.
Ulifungua wengi. Hakufungua.
Alifungua.
Alifufua wafu. Hakufufua.
Alifungua.
Tuokoe na sisi. Hiyo tusi iko wapi?
Alikejeli.
Hakuna.
Unajua ndio maana nasema mtu anapokea kulingana na chenye ameweka wapi.
Yes, akilini.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mwingine alianza na sifa kwamba huyu hana kosa. Na unajua anasema na kuna watu wako hapo wanasikiza. Sababu hii habari hatungeletewa kama hakungekuwa na mtu wa kusikiza.
Ah, ni kweli.
Halo?
Ah,
Hello.
Hakufanya kosa, alianza na sifa.
baada hapo kweli.
Akaanza na sifa, akamimina sifa, akamimina sifa, alafu mwisho akasema mahali unaenda unikumbuke. Yaani kukumbuka ilikuja mwisho, na zile kazi alifanya, yaani yeye alizani alimsifu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Alifanya nini? Alimsifu kwanza. Hata wewe ulipoolewa si ulisifiwa kwanza? Mtu hawezi kukutukana kama ndio siku ya kwanza ndio mmekutana. Hati we ni mbwa sana, we ni nini? Nakwambia aisee, dada unapendeza, angalia vile unakanyaga. Ai, nimekuona paka roho imefanya sijui nini. Wewe mwenyewe ndio utajua. Sasa nawe unasema aisee, paka unaanza ujui. Sasa ukiambiwa hivyo mwambie wewe sema shida yako.
Kabla hajaenda mbele.
Kabla hajaongezea vitu vyenye haviko.
Yes.
Unaambiwa utanunuliwa ndege, mtu hana baskeli.
Hata na baiskeli.
Halo. Na wewe unakubali tu ndege inakuja.
Hata kama
Itoke wapi? Hapa Mwakini ndege italandi wapi? Si utengeneze uwanja kwanza.
hata baiskeli mbovu haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndege italandi wapi hapa Mwakini? Hapa nini?
Exactly.
Hapa Ngutini.
Hapa Butini.
Hakuna.
Ndege italandi wapi?
Si.
Halo.
Hello.
Mtu kwanza shida unakuta mwingine hata bado ako shuleni anasoma na anamwambia nitakununulia gari.
Ile ya gari.
Huku bado chupi ananunuliwa.
Yeye mwenyewe.
Lakini huyu anasema atanunulia mwenzake gari.
Imagine.
Na huyo anakubali tu, kweli huyu ataninunulia gari.
Ah.
Unajua atapata kazi gani ya kununua gari?
Gari.
Hana, yani hata ujui huko mbele kutakuwaje. Wewe unakubali atanunua gari. Halo.
Wanawake wanavyodanganywa.
Hello.
Sasa unakuta nabii vitu kama zile ndio zinakusanywa. Zikishakusanywa sababu wewe hujatubu. Kwa hivyo anafungua ili utubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama unajua kukaa na nabii, ukiwa kwa kanisa na unajua uko na nabii, wewe inatakana ukae kwa maombi.
Yes.
Kila dosari kwa maisha yako iondoe. Usifiche chochote ndani ya maisha yako. Kaa wazi. Kaa hapa, anza unabii. Yeye akianza unabii na wewe unaongea na Mungu. Nasema Mungu, kama ni wewe, naendelea kusikiza. Kama si wewe, funga hiki kinywa na kufuli saba. Halo. Lakini yale unaomba, unaomba moyoni.
Yes.
Yes.
Na kama ni Mungu, nimesema nini? Atakujibu. Na akisha kujibu utajua kweli huyu ni Mungu. Utaendelea kumuuliza maswali, ehe, umesema hivi, halafu tufanye nini? Anaendelea kukujibu.
Ehe, umesema hivi, leo tufanye nini? Anaendelea kukujibu. Sisi tulijibishana na nabii huko town. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulijibishana na nabii tukiwa na kesha, tulikuwa watu wangapi? Wanne. Sababu mwanzo unajua walikuwa hawajaelewana kukaa na nabii. Nikakaa na wenzangu nikamwambia, sikiza, ukiona nabii ameanza kutoa unabii, wewe usinyamaze tu hivi ukasikiza. Unafaa uongee na yeye. Na sio uongee na yeye maneno mwingine akisikia. Wewe ongea ndani ya moyo. Sasa alipoanza tu, oh, mimi nimekutaua wewe na DJ, oh muanze na sisi moyo tusema sikiza, sisi hatuwezi simama. Wewe Mungu mwenyewe unaweza simama.
Amen.
Na sisi tunakutegemea, sisi tutasimamaje na sisi ni wanadamu?
Ah.
Tukasikia unabii umebadilika, nitasimama mimi mwenyewe, tukajua huyu ni Mungu.
Amen.
Tukaanza kumwambia sasa ukisimama utafanya nini? Akaanza kusema nitaongea na manabii, kuna manabii hapa wengi, he, nani mwingine? Tukamwambia hata dadi mwenyewe tunataka uongee na yeye. Sababu sasa tunajibishana.
Yes.
Yaani sisi hatuongei. Leo ukikuta unakuta watu wamenyamaza zao kimya.
Katika roho.
Lakini hapo moyoni sasa tunaongea.
Yes. Ndio kimoyomoyo.
Naambia Mungu kama ni wewe ongea, ongea, ongea na fulani, ongea na fulani.
Yes. Yes.
Jumapili nabii mwingine akaleta unabii.
Tuthibitishe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yale mambo alieleza ndio yale tuliambia Mungu aende aongee na wao.
Aende aonge. Amina. Glory.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu tulikuwa tunajibishana.
Yes.
Tunajibishana na Mungu.
Yes.
Wewe unasema sisi tusimame, na wewe mwenyewe unaweza ukasimama.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tungekuwa hatujui kukaa na nabii. Oh, tumekuweka wewe usimame, sasa tunajigamba. Hey, sisi tumeambia sisi ndio tunasimama hapa kanisani.
Eh. Chaguliwa.
Hatuambii kitu sasa. Tunaanza kufanya nini?
Ah,
Kujicheua. Wewe uko na nguvu gani ya kusimama?
hakuna.
Uko na nguvu gani ya kusimama?
Zi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukipita hapa tayari mtu akikugonga unakaa. Unajua nitakaa na wokovu wako ni wewe mwenyewe utataka kujipima. Hata neno linasema wewe mwenyewe ujipime ukiomba Mungu anaweza akafanya nini?
Yes. Yes.
Je, nikikuuliza wewe ukiomba Mungu anaweza akafanya nini utaniambia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafaa wewe mwenyewe ujue mimi nikiomba Mungu anaweza fanya kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua sisi tulipokuwa hapa katika mfungo tulisema haturudi hapa kama hatujaona mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukaomba vitu vingi, majina iliyokuwa inapotelea inapotelea ikapatikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua hiyo ni ushuhuda, sababu tuliombea tukakemea, tukakasirika.
Yes. Yes.
Tunamwambia Mungu hawa wako na uwezo gani wa kufunika funika? Sisi tunataka tusonge mbele, wanatufinyilia na kitu kidogo na hii vitu viko na ni vya kwetu.
Yes.
Amen.
Tukakasirika, tukagombana kabisa. Lakini tukashukuru Mungu afanye nini? Ametenda.
Amen.
Hivi juzi tulikuwa Mwatate. Sisi tukakaa, ndugu yetu akatuambia, jamani, nimejenga hizi nyumba tangu nijenge, zimemaliza miaka 2, hakuna mtu, hakuna wateja.
Hakuna wateja. We.
Sasa unajua yeye alisema tu kusema. Sasa na maana anaenda, unajua sisi vile tunakaa.
Yeah.
Huwezi jua mtumishi ni nani, huwezi jua nani ni nani.
No.
Wewe ukiangalia tu unaona huu ni Zuzumawe tu labda. Mbuzimawe ametokea mahali. Sasa aliposema sasa anatoka nje, nikamwambia kama vile umesema, njoo tumwambie mwenyewe afanye kitu.
Amen.
Tukashikana mikono, tukaomba. Tulipotoka tu kesho kutwa wateja wakaja.
Glory to God. Yes.
Sasa nikapigiwa simu kwamba imebaki room
Ah,
Moja.
moja.
imagine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu kuna yule ambao unamwambia atende, si wewe unatenda.
Yes.
Lakini wewe ukiongea akitenda, wewe ndio wa kwanza kushukuru Mungu kwa vile uliita na akashuka.
Yes.
Amen.
Wewe si zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umeita, yaani hapo ni kama tuseme ni kama Mungu amekuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa vile yaani ni kama sijui niweke wapi hili jambo. Yaani ukiita mtoto aje, huyu mtoto amefanya nini?
Ametii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njoo uchukue hiki kikombe peleka. Akachukua kikombe akapeleka.
Yes.
Sasa ni vile umeita Mungu, Mungu njoo ukalete wateja, akashuka na akaleta wateja.
Yes.
Hili ni jambo kwanza la kushukuru Mungu, hata kama wewe hujatendewa.
Kushukuru, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo.
Hello.
Lakini ukijua kukaa na nabii, nabii ni mzuri sana.
Nabii kitu cha kwanza nitakana wewe kwanza, wewe kama wewe ujitakase.
Saa yote.
Saa yote ujitakase.
Yes.
Yaani usikasirike, yaani ukiona tu mtoto usikasirikie mtoto. Yaani ukiona umekasirika tubu tu saa hiyo hiyo, usije ukasahau. Sababu utasahau, nabii atakwambia ulikosana na fulani ndio maana ukajikwaa. Unashindwa. Ile siku mimi nilikuwa nafikiria ni mtoto.
Mm.
Yaani hata utashangaa mbona mtoto hata wewe uliona kama si kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ukikaa na nabii lazima uwe macho. Yaani ukiona jambo lolote tu tubu, hata kama ni kimoyomoyo. Tubu, Mungu atajua umetubu.
Mm.
Si lazima utubu kila mtu akisikia. Lakini ukiacha ilale, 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 nabii atafungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hata tulifaa tuje na nabii leo. Dada akaniambia hapana, enda kwanza uwaeleweshe kuhusu nabii, ndio ukienda naye akilipuka nao wawe macho kukaa na nabii.
Yes. Wajielewe.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukija kanisani kama umejifungua, Mungu nataka nikuone leo.
Yes.
Mungu nataka unifungue. Mungu hapa mimi niko na shida. Angalia vile ile shida nafanya. Baba yangu ishie milele. Naomba leo unifungue.
Yes.
Na kwa hivyo ukija unabii wote na kuelekea unasema tu asante Mungu nimesikia. Asante Mungu nimesikia. Asante. Yaani unafurahia kabisa.
Yes.
Lakini kama umeficha, ho siku fulani ulienda mtoni ukatongozwa.
Mambo. Oh.
Kila unajua mtu akisikia kutongozwa kila mtu atafungua macho.
Wajue next kulifanyika nini?
Halo.
Hello.
Halo. Wale wasichana wadogo wadogo, kama mtu anakufanyia uanze kukataa, akifanya tu unakataa saa hiyo hiyo.
Fanya mtakatifu.
Ndio nikileta nabii asikutia aibu.
Mm.
Halo.
Mm, hello.
Hello.
Tunaelewana?
Eh.
Yes.
Mimi napeana warning. Siku ile nitasikia tu ulitongozwa nitajua wewe hukutubu. Kwa hiyo nitakuweka hapa utubu na sitaogopa.
Eh.
Yes.
Halo.
Hello.
Lakini ukitubu ule yaani ukitoka wewe mwenyewe unasema asante Mungu.
Mm.
Yaani shida zote zenye unapitia zitawekwa hapa.
Mm.
Zikishawekwa alafu Mungu ajibu chenye amefanya katika maisha yako. Hata kama haitatimia saa hiyo hiyo, ngojea uone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja ili kama huu unatongozwa, hiyo ndiyo ya aibu kubwa kabisa, mtu atatoka nje mbio. Na shida hata saa ile unabii wa kwako umeanza, hata utoroke itaendelea. Heri ukae hapo.
Umeze dozi.
Halo.
Hello.
Unajua mwingine mjini ilipoanza kutoka, yeye akaenda.
Eh.
Inakwambia ilimiminika mpaka ile ingine yenye ilikuwa imejificha na yeye hayuko.
Akachukua bodaboda akaenda.
Sasa ni heri ukae usikie yote, alafu uitishe msaada.
Eh.
Mm.
Na huwa ni Mungu sasa ataka kudili na wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Sio mpaka nitoe madhabahuni.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu zingine zikisemwa madhabahuni nakwambia utashangaa.
Eh.
Wewe mwenyewe utakimbia.
Ah.
Mm.
Maana ni sirini hujaambia mtu.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh my
Amen.
Sasa hii ni warning nimeleta.
Eh.
Sababu ile siku nitakuja na nabii sitaendelea na hili somo.
Mm-mm.
Hili nilikuja nayo la warning ili ujue kufanya nini? Kukaa na nabii. Sababu nimekuambia vitu viwili. Nabii akiomba atatoa unabii wa ukweli.
Yes.
Nabii asipoomba atatoa unabii wa uongo.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Ambao unaweza kukujeruhi.
Au nataka niwasomee hapo mahali?
Eh?
Hebu tusome Wakorintho wa pili 11:14. Ndio ujue kwa nini nasema hivi. Sababu unajua malaika wa giza anang'ang'ana naye kupenya ndani ya kanisa. Yaani anatafuta kila kisingizio. Na kwa vile wewe uko na unabii na unajigamba, atakuwekea ya kwake. Sasa ukija usiwe ndio umeona. Sasa wewe ukaota mwenyewe. Nani atakunyoshea ndoto? Nimeona kabisa dada fulani akinipiga na mawe. Nimeona kabisa. Hakuna mtu atabadilisha hilo, wewe ndio umeona. Hebu tusome hapa.
Wakorintho wa pili
11:14.
11:14 inasema, kwa nini? Je, ni kwa sababu
Imeanza
Wakorintho wa pili tumesema
Wakorintho wa pili 11.
Umesema mstari wa 10 na kwa nini?
11.
Je, ni kwa sababu siwapendi ninyi? Mungu anajua Mungu anajua. Lakini nifanyalo nitalifanya, ili niwapige hao watafutao nafasi wasipate nafasi, ili kwamba katika neno hilo wajisifialo waonekane kuwa kama sisi.
Ngoja, hiyo naona, ngoja niangalie mahali inafaa ianzie. Kwa nataka ianzie wala si ajabu. Hebu Wakorintho wa kwanza 11. Eh? Ni 14. 11 14.
Wala si ajabu, maana Shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Ehe. Wala si ajabu shetani mwenyewe hujigeuza kujifanya awe malaika wa nani? Wa nuru. Ehe.
Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki,
Kwa hivyo si ajabu watumishi wake kujigeuza wawe kama watumishi wa haki,
ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao.
ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa unajua inasema wala si ajabu. Ndio unajua kuna siku saa ingine saa ile tumeenda kwa mfungo, unakuta tunabishana, unaweza fikiria watu kazi zao wamekosana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siku tulikuwa mimi, yule jamaa wangu tunakuja na yeye, Dadi Mbogo na mama mwingine, tuka watu wangapi?
Watano.
Tukaanza kuchambua Biblia. Dadi akasema, sikiza, hata mimi naweza tumiwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo shetani haangalii cheo wala kazi wala huduma. Yeye anaangalia umesimama wapi. Na akasema ndio maana tunakaa katika mifungo saa zote ili shetani asipate nafasi ya kuingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza tukula tunabishana kabisa, wewe ukiwa nje utashangaa na hapa kanisani kuna nini? Huyu anasema hili, hebu tusome hapa. Huyu anasema hapana, hebu tusome hapa. Na kwa nini hii kasema hivi? Oh, huyu amesema sababu hili. Huyu amesema sababu hili. Huyu amesema sababu hili. Unakuja tumefunika kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu kwa nini aseme wala si ajabu? Sababu huyu ambaye anatoa unabii ni mwanadamu. Na anaweza akatumiwa na pepo na tena anaweza akatumiwa na malaika. Kwa hiyo sisi tusipokaa kwa maombi, pepo akitumika hatutajua.
Ni kweli. Hatari.
Halo?
Hello.
Unabii wowote ambao unasambaratisha watu ni wa kuchunguza na uulizwe swali kwa nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saila anaendelea kutoa unabii na kana kuwe na mtu nyuma yake anauliza Mungu kwa nini. Akisema kwa nini, yule nabii atamjibu kama ni unabii wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama si unabii wa Mungu, Mungu tena atarudisha ile kinywa aanze kuongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukienda kwa nabii yeyote akuombee, akwambie jirani yako ya upande huu wala ya upande huu wala ya upande huu, jiwekee question mark, mtafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Weka question mark, mfanye nini? Tafute Mungu. Na hilo ndio suluhisho ambalo utalikuta. Na Mungu atakupa ndoto hata kama wewe si nabii. Kwani si hapo watu wanaota ndoto? Nyinyi ni manabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ukiota ndoto, unaweza ota ndoto ya kwako ukanyamazia, nabii akaja akakujibu. Halo?
Hello.
Wewe si ni shahidi?
Eh.
Tulitoka hapa kwa mfungo.
Yes.
Mimi kilihubiriwa Miracle Service.
Yes.
Halo?
Hello.
Yale ambayo tuliombea hapa ndio yalienda kuhubiriwa na wale wa Miracle Service hawakuwa hapa. Hata dada si ulikuwa? Kwa nini? Kuna coordination. Yaani mnafanya hapa mko rohoni na ule akisimama rohoni atawaunga mkono mkiwa kule na hamjamwambia.
Yes. Yes.
Kabla hiyo siku nakumbuka tulitoka hapa asubuhi, tukaenda manyumbani tukajiandaa, tukaenda kanisani. Hakuna mtu tuliongea na yeye. Tulikutana tu kwa huduma. Hata mimi ndio nilichelewa kabisa. Tulikutana tu kwa huduma. Lakini hayo mambo ambayo tuliomba ndio yale yaliongelewa na yakaombewa. Sababu tulikuwa tunaomba kupata nguvu, kupata nini, kupata nini, na hiyo ndio ilikuwa inahubiriwa.
Yes, neno hilo. Hey. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hatui kumwambia tulikuwa tunaomba tupate nguvu. Wala hatukumpa programu yetu ya maombi. Programu yetu ya maombi ilipatikana siku ile tulikanyaga hapa, tukaomba maombi ya kwanza, tukalala, tukasema Mungu tufundishe mahali popote tunakosea na vile tutaomba. Mungu akafungua akasema hili, akasema hili, akasema hili, tukaandika. Huyu akaota hivi, huyu akaota hivi, huyu akaota hivi, huyu akaota hivi. Hizo ndoto zote tukaziweka pamoja na tukaandika kamstari kamoja. Vilikuwa vipengele 9. Hiyo vipengele 9 Mungu alitusaidia tukamaliza zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa vile Mungu ndiye alifungua, ndio maana Miracle Service ilihubiriwa hiyo peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tukiwa kwa umoja na tuombe tukimaanisha, bila kuona fulani ananiombea vibaya, fulani ananiombea vizuri, fulani alikasirikia, fulani alifanya nini, mtapasua mbingu. Na ukipasua mbingu hata wewe mwenyewe utasikia raha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakana ukisalimiana na mchawi hivi ashtuke.
Yes. Yes.
Halo?
Hello.
Hakuna kitu mimi natafuta yani mchawi akinisalimia hivi, hajui mimi ni mtumishi lakini ashtuke.
Yes. Yes.
Atashtuka kwa nini? Roho Mtakatifu ako ndani yangu.
Aha. Ama ogope mpaka akijijigie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida kukuangalia.
Na mchawi hawezi akakuogopa kama kuna kitu unakificha.
Ni kweli.
Hawezi akakuogopa. Sababu uchawi ni roho
Ni roho.
na Mungu ni roho.
Yes.
Kwa hivyo hiyo vitu zote ni maroho inafanya kazi.
Maroho.
Wewe mwenyewe hujui. Kwa hivyo ukificha, kwa hivyo ile roho ya uoga iko ndani yako. Kwa hiyo utakimbia. Ni kama uende uone nyoka hivi. Unajua nyoka anakimbia anaenda huko na wewe unakimbia unaenda huko. Sasa nyinyi wote ni waoga. Mnayo sasa mnatoroka nini hapa katikati? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakana uokoke.